Mke ahakikishe anamtendea mumewe mambo saba. Mke ana mambo saba afanye, amfanyie mumewe. Huyu mume akitendewa haya saba akaja akatoa talaka, anatakiwa kupelekwa kupimwa akili, si mzima. La kwanza, mkeo anatakiwa kuishi na wewe kwa kukushiba, kukukinai. Tafsiri ya maneno haya, akuweke moyoni, akuone wewe ndiyo maisha yake, akuone wewe ndiyo muhimu, maisha yake yote yako mkononi kwake. Hata pepo siku ya Kiyama mlango wake umeushika wewe. Almusahaba bilqanaa. La pili, akusikilize vizuri. Na la tatu, ataa. Almusahabatu walqanaa wa husni samii wattaa. Wanachuoni wanasema fa inna fil qanaati rahata qalbi wa fi husni samii wattaa mardhatan lirabbi. Ikiwa mke au mtu anaishi na mtu aliyemuweka moyoni, moyo unapoa. La nne, muraatu lanfi wa muraatu alaini, faltahtarisi maudhia ainika waltahtarisi maudhia anfika. Mke afanye kazi daima ya kuichunga pua ya mumewe. Lazima mke afanye kazi kuchunga, alinde pua ya mume wake. Wa muraatu maudhia alaini, na achunge jicho la mumewe. Jicho la mumeo lisitizame kwako kitu asichokipenda. Hakikisha muda wote mumeo akikutizama jicho lake linafurahi. Ndiyo maana ya kuchunga jicho. Wakati wowote umjue mumeo anataka nivae vipi, anataka nijipambe vipi, nijiweke namna gani. Ukiyafanya hayo, umechunga jicho la mume wako. Mumeo asipokee kutoka kwako isipokuwa harufu ya kupendeza. Kila ukipita karibu na mumeo anapata harufu inayomfurahisha. Mwanamke mbele ya mumewe anatakiwa wakati wote anukie. Na walhamdulillah, miaka hii manukato ni mengi. Msiba uliopo, msiba mkubwa majumbani, ukimuona mama mke hapo ndani ameoga vizuri, katafuta sabuni ya tunu, kajipaka manukato, amekaa kwenye dressing table kujitazama, ukiziona kazi hizo ujue ana safari, anatoka. Kila ukimwona mke kashughulika na usafi, we jitayarishe kuombwa ruhusa, ujue yuko kwenye maandalizi ya kutoka. Hafanyi hizo kazi kwamba ninakaa nimejitengeneza, nimependeza ili machoni.